Kisha Yesu hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga akaenda tena mlimani peke yake. Kwamba walitaka hivi, kama wamekula na kushiba, kama tutakuwa naye siku zote kama mfalme wetu, tukiwa na njaa atafanya kama hivi. Na hakuna shida kubwa kama njaa. Njaa ina shida. Maana wakati mwingine hata kwenye makanisa watu wanagombana kwa njaa. Kazini watu wanagombana kwa njaa. Mwinjilisti na mchungaji na presheka wanaweza kugombana kwa njaa. Watu Waswahili wanasema adui yako muombee. Kwa hiyo njaa ni shida. Pamoja na jeuri yao wanamkubali Yesu awe mfalme wao kwa sababu ya chakula. Sasa mwandishi anapoandika kwenye mistari ya hiki somo la kwanza, mwandishi anapoandika kabla Bethfage kwenye somo la waraka kwamba kabla ya Bethfage, kifupi hapa Yesu amekaribia kabisa kuingia Yerusalemu kabla ya Yerusalemu. Wanafunzi hawa katika kutumwa kwao wamepewa silaha. Wapendwa, sisi washarika tumepewa silaha. Tunapoingia kwenye ofisi za watu tumepewa silaha. Tunapokuwa kwenye nyumba zetu tunapoishi tumepewa silaha. Tunaponunua viwanja maeneo ya Msakuzi sisi tumepewa silaha, na silaha yetu ni neno la Yesu. Yesu anawaambia wanafunzi, nendeni kwenye kijiji, one neno la mamlaka. Silaha kubwa ni neno la Yesu, kwamba nendeni kwenye kijiji mtamkuta mwanapunda hajapandwa bado, nanyi mfungueni. Anasema na yeyote atakayewauliza waambie Bwana ana haja naye. Neno hilo linatosha. Bwana ana haja naye, atakwenda halafu atamrudisha. Nenda kwa ng'ombe wa mtu pale analisha, mwambie nataka ng'ombe mimi niende nayo, halafu nitamrudisha kama atakuelewa. Kwamba neno la Yesu lina nguvu. Anawaambia nendeni na mtamwambia akiwauliza chochote, na yule mwenye punda hakuuliza. Kwa hiyo tunapokutana na changamoto katika maisha mbalimbali, tusitafute majibu wenyewe, tusipambane wenyewe. Tunalo neno la maarifa ambalo Yesu ametuachia kwamba Bwana anasema namna hii. Tena tunasema kwa mamlaka. Humu wazee, mnaponunua viwanja humu, sehemu nyingine zina makaburi humu. Watu wameng'oa na wameuza upya, unakaa juu ya makaburi. Kwa hiyo unapoingia bila na mamlaka ya Yesu, usiku unaweza ukaota unakabwa, watu wanatembea juu ya bati, kumbe kuna kitu umeliacha neno la maarifa la kusema kwenye lile eneo ili uweze kulitawala. Na neno linasema tunapokanyaga mahali hapo panakuwa petu, sio petu kwa maneno tu, petu kwa ajili ya neno la Yesu. Tunaposimama mahali tunasema na kanyaga kwa mamlaka ya Yesu. Hata kama kuna mamlaka za giza, hata kama kuna makaburi, hata kama kuna uchawi, na kanyaga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unalala na unapata watoto na unaishi, watu watashangaa anaishije mahali pale, kwa ajili ya neno la Yesu. Haya ndio mamlaka ambayo Yesu amekuja nayo. Tunapokutana na changamoto tusisimame mwenyewe. Kama alivyofunguliwa mwanapunda, huyu Bwana akufungue na wewe, akufungue katika shida ulizonazo, akufungue katika ziki, akufungue katika mitego. Waliosema neno baya kwako lirudi kwao, maana hayo ndio mamlaka ya Yesu. Tunatangaza kufunguliwa. Kwamba Bwana, najua wakati mwingine tunafanya hata biashara, tunakata tamaa, tunaingia mahala watu kwenye biashara wana viwanja vyao. Ukiingia ovyo ovyo unaweza ukahangaika mpaka jioni ukakosa hata hela ya kula. Lakini tunapoingia na jina la Yesu na neno la Yesu, hata kama kulikuwa watu 1000, na sisi tunafanya biashara, sababu Bwana ametutangazia kwamba tunafunguliwa kwenye biashara zetu, tutafunguliwa katika mikosi, tutafunguliwa katika laana. Pokea hiyo neema. Huu ndio ujumbe leo. Tunataka tuhubiri. Ukiwa na majibu kutoka kwa Bwana, hakuna mahali utafeli katika maisha yako. Maana kibali kutoka kwa Bwana, watu wanatandaza nguo zao. Hii ni sherehe ya ghafla, watu wanapaza sauti zao, Hosana ndiye mbarikiwa. Ukiwa na kibali hiki, yeyote unaweza ukapita mahali ukafanya jambo, baadaye ndio unapata akili, hivi kapita hapa hapa, kwa sababu unaye Bwana. Wapendwa, najua mna nguvu sana huko, Lakini mambo mengine wenyewe hatuwezi, wapendwa washarika wa Msakuzi. Kuna mambo katika ulimwengu tunashangilia kwa kuwa ujio wake kwetu ni ukombozi. Hata wanaoimba hosana walikuwa kwenye shida, shida za kiuchumi, shida za kisiasa, walihitaji ukombozi. Na ndugu zangu, ukombozi una gharama, maisha inagharimu maisha. Tunapotaka ukombozi, hata Yesu ilimgharimu. Kama mwanadamu alisema ikiwezekana kikombe kiniepuke. Maana yake ni gharimu, ugharimu. Ukombozi wowote una gharama. Na hata nyumbani unapotaka kijumba lazima kiwe na gharama. Yaani huwezi kununua vitenge tu unakula nguruwe humo kama mwewe ujenge nyumba, hamna. Lazima unaiambia familia sasa hatuli kitimoto, hatuvai nguo ya milioni 2, hatuvai kiatu, tunataka kujenga. Ndio gharama hiyo. Kwa hiyo ukiingia kulala unajua tumejenga, tumejimali, tumejinyima. Wangapi ambao wanashirikisha wake zao mambo ya kujenga? Kuna watu wengine wake zao wanageuza kama ng'ombe, ananunua kiwanja, anajenga, anamwambia mke wake tuingia. Akitoka hapo ananunua nyingine huko Kidimu, ananikisha, anambia, yani mwanamke anaingia kama mtumwa. Nyumba hiyo haina raha. Nyumba yenye raha unamwambia mke wako twende tukanunue kiwanja. Leo nenda kasimamie tofali. Leo nenda kamwagilie maji, watu vijana wanamwagilia. Yaani hiyo nyumba ikiisha mwanamke anaingia kwa furaha kwamba ni nyumba aliyoiona toka msingi, kamwagilia maji na tofali ameziona. Usimuingize mke wako kama nguruwe wewe. Haleluya, haleluya. Usiingize kama nguruwe. Yaani mwanamke ni chombo kizuri, unakishirikisha na chenyewe kinafurahi na kinatoa mawazo. Ndio mnakwenda namna hiyo. Wewe unakaa na mwanamke kama nguruwe. Anasema wewe msaidizi tu. Msaidizi ndio tafsiri yake hiyo. Kwamba Mungu atusaidie katika kipindi hiki, kila mmoja ajihoji juu ya maisha yake. Naamini Mungu ana mipango mizuri kwa kila mtu, kwangu, kwako na kwangu, kwenye maisha yetu. Hata Musa alipogeuka ndipo Mungu alipomtumia. Wewe ukiishi na maisha hayo, na mimi nawaambia duniani, wewe ukiwa na jeuri, kila kitu tukivyo mikononi mwa watu. Pesa wanazo watu, nafasi za kazi wanazo. Kama nyinyi vijana mnaimba hapa, msifanye jeuri kabisa. Kuna mtu anaweza akawa na duka kubwa huko anasema kijana mmoja aliyovaa nyeupe atakutunzia duka lako vizuri. Sikakusaidia wewe. Sasa ukiishi na jeuri hapa kuna watu wana maisha. Kwa hiyo ukiishi na jeuri utakaa na jeuri yako mpaka unaenda kaburini. Kwamba kama ni vitu viko kwa watu, kama ni ajira iko kwa watu, kama ni maisha yako kwa watu, kama ni pesa yapo ipo kwa watu. Yaani lazima uwe na connection na watu wa kuingize kwenye huo mfumo. Hashuki Mungu mwenyewe akupe, lazima atapitia watu, atasemesha watu ndio afike kwako. Sema amen. Simama tuombe. Cha kutumaini
Ila damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha.
Kwake Yesu,
Kwake
Linaponya, maana neno lako linaleta baraka katika familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na familia yangu. Neno lako linafungua hata biashara zangu. Neno lako linafika katika ofisi yangu. Ninaomba neno hili likatimie katika maisha yangu, maana neno lako ni amina. Tulia tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mkutano huu mzuri na mkubwa. Huu ni mkutano wako, watoto wako wa Msakuzi wamekutanika kwa ajili ya kusema neno lako na kusikia neno lako. Nami mtumishi wako nimesema neno lako kama ulivyonituma, tena kwa kifupi sana. Tunakushukuru. Ninalituma neno lako likapite katikati ya watoto wako, likahuishe maisha yao. Ninajua wapo wenye machungu katika ndoa, wapo wenye machungu katika kazi, wapo waliyesoma na kupindukia, lakini wapo katika mkutano wala hawana ajira. Wapo wanayetamani kufanya biashara na wamefanya, wamekwenda China na Dubai, lakini wamerudi na hawana chochote, hawajajenga wala hawana chochote. Wewe unawajua. Wapo ambao katika maisha yao wapo katika ndoa kwa kipindi kirefu hawajapata watoto na wana machungu makubwa. Wapo katika ibada hii na watoto wako wameshika kifuani kuja mbele za uso wako kuonyesha kwamba hawawezi chochote, bali wewe unaweza. Nami mtumishi wako umenipaka mafuta kuwapeleka hawa katika mji mtakatifu pale kwako. Baba, katika jina la Yesu, nalituma neno lako likapite katikati ya watoto wako wenye fadhaa, wenye mikosi, wenye laana, wanayepata shida sehemu za kazi, wanaohitaji watoto, wanaohitaji ajira, wanaohitaji kuolewa, wanaohitaji kila aina mahitaji ya watoto wako. Nalituma hilo neno lako likapite hilo neno lako, likapite hilo neno lako, likahuishe kila aina ya biashara kwa jina la Yesu. Pita Bwana, pita Bwana, kila mikataba ya giza haina nafasi. Pita Bwana, tunaihamisha na kuiondoa hiyo damu yako, hiyo damu yako, hiyo damu yako, hiyo damu yako kwa jina la Yesu. Sante kwa ajili ya mkutano huu. Sisi watoto wa Msakuzi tunaomba na kushukuru. Amen. Amen.